Lakini lengo la pete hii ni pete yangu ya mvuto, kwa sababu mimi nyota yangu ni mizani, na watu wenye nyota ya mizani ni watu wenye majina yanayoanza na S.
Wapiga ramli, watabiri, wanajimu, makuhani, wengi wao wanafanya kazi na majini wanaoitwa al-khuddam, wahudumu wao na watumishi wao kwa makubaliano maalum, ama kupewa damu au kupewa chochote kile atakachokitaka jini yule.
8 kamili mpaka saa 9, huo ndo muda wangu ambao mimi nakuwa na nguvu ya kinyota, naweza kufanya kitu,
Huu ni uongo.
Ili akuaminishe wewe kwamba yeye ni mtabibu mahiri, atavaa pete, kisha akwambie pete hii ina bahati, pete ya mvuto, pete ya makarama, pete ya hivi na hivi na hivi.
na nikiomba dua muda huo mimi inakuwa haina mjadala. Yaani nikimwambia Mungu muda huo na jambo langu, kama yako 100 basi nitakosa moja, lakini 99 nitapata. Kwa nini? Kwa sababu napata power yangu, nakuwa muda wa power yangu.
Huu ni uongo.
Pete pia atakaiwe na maana, maana yake utapendwa na watu. He, kuwa na tabia nzuri watu watakupenda, sio kuvaa pete nzuri. Kuna watu wana pete za nda zote na apita hapo shikiwa vaa kuwa Mtume alivaa sallallahu alayhi wa sallam.
Watu wenye nyota ya mizani ni watu wenye majina yanayoanza na S na G, herufi za S na G. Hawa mara nyingi nyota yao ni nyota ya mizani. Siku yao ya bahati ni Ijumaa. Rangi zao za bahati ni nyeupe na kijani.
Sikisha kuaminisha ya kwamba hii ni pete ya baraka, ni pete ya mvuto, kwa hivyo utauziwa pete hiyo kwa gharama anayoitaka yeye.
Mabwana, hizi pete hazina maana yoyote. Labda nikwambie kweli kabisa, pete hizi hazihusiani na chochote, si katika utajiri wala si katika umaskini. Mungu hatoi riziki kupitia pete yako, wala hakuna pete ya bahati, wala hakuna pete ya nuksi, wala hakuna pete ya bahati mbaya, wala hakuna pete yoyote. Pete hizi ni sunna tukuvaa, alivyofundisha mtukufu wa daraja Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hata yeye Mtume alikuwa anavaa pete kama sunna.
Nataka kuwaambia wale watu ambao sio Waislamu, mara nyingine wanaweza wakakuta vitu kama hivi wakadhani Uislamu wetu na mambo kama haya. Hapana jamani, haya mambo ni ya watu binafsi. Hizi tiba kisheria hakuna. Hakuna pete ya mvuto, hakuna miwani ya mvuto, hakuna kiatu cha mvuto, chochote kile. Haya mambo ni uzushi.
Hakuna mafanikio yasiyokusemwa. Mti wenye matunda ndo unaopigwa mawe. Mimi naamini nafanya vizuri na siendi motoni. Ye kaniita mimi mshirikina, inasaidia nini? Ye anabaki na uchamungu wake na ujinga wake, atembelea kanda mbili mbovu ka kisu cha kumenyea chungwa. Mimi naendelea kusukuma V8 tena ya Lexus.
Pete ya maajabu itatoka wapi bwana? Basi ingekuwa pete ya maajabu sasa hivi tena, kama ina bahati sote sasa tungekuwa na mipete ya maajabu. Kwa hiyo hayo mambo katika dini hakuna, pete ni sunna tu kuvaa, wala haihusiani na chochote katika riziki. Ina maana riziki ya Mungu inapitia katika pete? Hapana. Ukitaka riziki ya Mungu, fa amma man a'ta wattaqa, yule ambaye atakamcha Mwenyezi Mungu na akatoa sadaka bil husna, fasanuyasiruhu lilyusra, maisha yake ndio yatakuwa mepesi. Qad aflaha man tazakka wa dhakara asma rabbihi fasalla, amefaulu yule ambaye ameitakasa nafsi yake, lakini chengine wa dhakara asma rabbihi, akataja sana jina la Mola wake, huyu atakuwa amefaulu.